Kwanza PS alikuja akatuambia ndio kuna mbolea gushi ambayo iko kwa circulation. KEBS wakakuja wakatuambia mbolea gushi iko katika circulation. Minister Mithika Linturi akakuja akapinga, akasema hakuna mbolea gushi ambayo iko. Rais William Ruto akakuja akaongea vikali sana akisema perpetrators they should be brought to book, wale wana deal na mbolea gushi. Alafu juzi umeona Prime Cabinet Musalia Mudavadi amekuwa na kikao, alafu wakasuspend hiyo mbolea kwa kupeana kupitia Cereals Board. Masala kadha yanaibuka hapa. Jambo la kwanza, is the government working in unison ama serikali kila mtu anafanya mambo yake? Waziri anasema hii, rais anasema hii. Tutaka kushutumu vikali kwamba serikali inacheza na maisha ya Wakenya. Huu ni msimu wa kupanda. Utakubali aje mbolea kwa wananchi? Mimi na represent rural constituency ambayo sisi kwetu hapa kilimo ndio kila kitu, mbele na nyuma, hatuna biashara ingine. Huu ni msimu wa kupanda. Sisi tunataka tukue food secure as a country, lakini serikali ambayo inatakana kuwa inasaidia wananchi kuhakikisha kwamba tuko na chakula cha kutosha, ndiyo serikali ambayo inapatia watu mbolea gushi. Tuko na vitengo mingi sana vya security, tuko na NIS, tuko na DCI, na leo hii hakuna mtu mmoja ambaye ameshikwa kuhusiana na mbolea. Nyinyi mmeona mbolea ikipeanwa mawe. Wewe umeenda National Cereals Board umenunua mbolea na ni mawe. National Cereals Board ni agency ya serikali. Mnataka Wakenya wafanye nini? Na ndio mimi nataka kuambia Rais Ruto kama ako serious, anataka Wakenya wamchukue serious, Mithika Linturi should have gone home like yesterday. Tunataka waziri wa kilimo ajiuzulu because he's been an embarrassment to this nation. Kila wakati unaona Mithika Linturi unaona scandals. Ukiona Mithika Linturi ni scandal, ukiona yeye ni scandal. Hatujasahau hivi tu juzi tulikuwa na sukari ambayo ilikuja, sukari ambayo sio sawa kupitia wizara yake, na ni yeye ndio anapatia cartels hizo licenses kuleta sukari. Wakatuambia Wakenya wameconsume sukari mbaya, na itakuwa mbaya sana Mheshimiwa Rais kama waziri wako amezembea kwa kazi, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na wewe hamfuti kazi. Ile kitu mnataka ni tax. Sasa mnataka kutax farm produce. Mtatax aje farm produce na hakuna mbolea? Watu hawatakuza mazao. We will not have farm produce. Hatutakuwa na mazao, hatutakuwa na mavuno. Mheshimiwa Rais, unataka watu wafanye namna gani? You are endangering a whole generation. Wewe wakati unapeana mbolea ambayo ni gushi, inatoa chakula, watu wanakula hiyo chakula, are you sure it is safe? A whole generation. You want us to perish just because a few people want to make some coins. Watu wanataka kuunda pesa kwa maskini. Hii serikali imekuwa serikali ya bunwasi na imekuwa serikali ya maajabu. Sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais usikie vilio ya Wakenya. Huyu Mithika Linturi aende nyumbani, hafai hata siku moja kukaa akiwa waziri kwa hii jamhuri yetu tukufu ya Kenya, because nothing is working. Nothing is working.